Wajumbe wa chama cha Kanu kutoka kila pembe ya nchi tayari wameanza kujumuika jijini Nairobi kwa kongamano la kitaifa. Hii leo wanachama wa baraza kuu la chama hicho walifanya kikao maalum kuidhinisha masuala kadhaa na kupanga mkakati wa mkutano wa kesho.
Lengo la mkutano ya kesho ni kuhakikisha kwamba Kanu itakuwa imepitisha sheria yake mpya iambatane na sheria ya nchi hii, na vile vile tunang'ang'ana na muda iliyobaki ili tuwe tusajiliwe na registrar wa vyama.
Chama cha Kanu kimekuwa na malumbano ya uongozi. Tofauti hizo zilipelekea mwenyekiti wake Uhuru Kenyatta kufutilia mbali mara nne kongamano la wajumbe. Jana kwenye taarifa kupitia mtandao, Uhuru alimlaumu Nick Salat kwa kuyumbisha shughuli za kukisajili chama, hususan katika harakati za kuandikisha wanachama. Aidha, Salat anasema tayari wamesajili wanachama 1000 kutoka kaunti 29 kote nchini, mbali na kufufua afisi za chama cha baba na mama maeneo ambayo jogoo hajakuwa akiwika.
Kizingiti kilichobaki sasa ni yeye kurudisha certificate na tuchukue returns yetu kwa registrar, alafu tupate certificate mpya.
Aidha, kuna changamoto moja. Je, iwapo mwenyekiti atadinda kurejesha hati hizo kutakuwaje?
We will declare it lost, and we will, through lawyers, we will obtain an abstract of the same.
Aidha, Salat anasema kesi yake aliyowasilisha mahakamani mwaka jana hataiondoa kama anavyoshinikizwa na Uhuru Kenyatta na Justin Muturi.
Chair will be
The Secretary General and the other member with whom they went to court should have the courage, the temerity to walk to court and withdraw the court case. And in less than a week, Kanu will have complied.
The two cases that are in court, one I filed because of corruption. The funds that were allocated to us through the political parties fund were misused here.
Uhuru alisema kuwa alikuwa amefahamisha wanakanu nia yake ya kuwania urais kwa tikiti ya chama hicho, lakini amelaumiwa kuwa mtepetevu kukipigia debe chama.
Tunamtarajia kama mwenyekiti. Alisema aombi kiti kwa ile uchaguzi inakuja, lakini kwa saa huu hata ukiingia hapa ndani picha yake bado iko.
Mkutano wa kesho wa wajumbe wa Kanu utachukua saa chache kwa vile ajenda itakuwa kuidhinisha katiba ya chama na wala sio kuchagua viongozi na kinara atakayepeperusha bendera ya jogoo kuelekea Ikulu. Patrick Amimo, KTN Leo.